Nyingi wa hawa ndugu zetu wanakuwa mahiri sana kujibu hoja kuliko kuzuia. Ndio maana nilisema mwanzoni kwamba tunapokuwa eneo la kazi kwenye ukaguzi, ni muhimu wakatoa ushirikiano muda ule wa ukaguzi unaofanyika. Unakuwa na hoja labda 10, siku ripoti inatoka, halafu baada ya wiki moja mbele unasema umepata majibu ya hoja 9, inabaki moja. Sasa kabla ya pale ulikuwa wapi ukajibu hoja ikatoka moja kwenye ripoti yetu? Kwa hiyo ni muhimu tukapata ushirikiano mzuri wakati wa ukaguzi kuliko ushirikiano mnaohitaji siku kama ya leo. Yaani tuwe tunatafuta namna ya kuifuta hoja kwenye kikao wakati tulitakiwa tuwe tumezishughulikia kabla ya hiki kikao kufanyika. Kwa mimi nashukuru, tukipata ushirikiano mzuri najua tutaenda vizuri. Asanteni.
Nyinyi hamna impact yote kwenye maendeleo ya halmashauri hii, hamtusaidii. Matokeo yake mkiwa na watu wa namna hiyo, hata zinapokuwepo hoja hamjali kuzijibu, hamuoni umuhimu wa kuzijibu. Kwa leo mimi nimeingia huzuni kubwa sana, kwa sababu nimebaini mambo mengi, lakini nilichobaini kikubwa zaidi ni hili ambalo siku zote tulikuwa tunajua kwamba teamwork ndani ya halmashauri hii ni mbaya sana. Ile nyinyi kufanya kazi kwa umoja, kuamka asubuhi na kufurahiana na kushabihiana na kuonesha kuwa na malengo ya pamoja katika kufikia hayo maendeleo kwa ajili ya wananchi wa Malinyi, nyinyi hamna. Matokeo yake hapa kila mmoja anajiona kaonewa kuleta Malinyi. Sisi tunaomba uhamisho. Hatuombi uhamisho kwa sababu hatutaki kazi. Tunaomba uhamisho kwa sababu hatuitaki Malinyi. Lazima tuambizane ukweli. Nyinyi ambao mmekaa kuomba uhamisho sio kwa sababu hamtaki kazi, kwa sababu hamuitaki Malinyi. Sasa na mimi nakwambieni kwa niaba ya wana Malinyi, kama nyinyi hamtutaki na sisi hatuwataki. Kama hamtaki kufanya kazi Malinyi, ombeni go out. Bora tubaki watu 10 wanaoitaka Malinyi kuliko watu 100 ambao hawaitaki Malinyi. Mtakwama kila siku, maendeleo yatakuwa hayaji hapa. Sasa mimi nakwambia mkurugenzi na timu yako mjitathmini. Mnaitaka Malinyi, mfanye mikakati ya kazi na tutakuwa tunawabana. Na mimi nitakuwa RC wa kwanza, nitakuwa nakuja huku kila mwezi kuangalia kwamba hawa kazi wanafanya. Namshukuru Dr. Samia kwa sababu ya mambo mengi, lakini kwa nyinyi watu wa Malinyi ameniwezesha mimi kufanya mambo matatu. Moja, tumeanza matengenezo ya dharura kwa barabara hii kuanzia Ifakara darajani, daraja la Magufuli. Tutasaga saga pale na kupitisha na kukandamiza barabara ili iweze kupitika kwa mwendo wa kasi kidogo na kupunguza muda wa safari na kupunguza muda wa gharama za kufanya biashara na bidhaa kufika Malinyi. Namshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan, ameniwezesha kuleta chakula na helikopta wakati wa mafuriko. Tulikuwa tumefika wakati ambapo Malinyi ilikuwa haiingiliki kisiwa. Nimekuja Malinyi mara tatu kwa helikopta. Mara moja nimepita na Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumetoka hapa Mlimba tukaitafuta Masagati, tukarudi Utengule hapa, tukapita juu, tukapita hapa nani, tukapita Ngombo hapo, tukaenda zetu tunaambaa juu ya bonde. Lakini kwa sababu alikuwa ametaka kuja kutoa salamu Malinyi, kuongea na wananchi na kuwapa pole ya mafuriko, na ametumwa na Mheshimiwa Rais kuja kufanya hivyo. Lakini la mwisho, Malinyi inapata umeme kutoka Kihansi. Inasumbuka huko, ndio umeme kutoka Kihansi. Usafiri wa hizo njia za umeme mpaka kufika Kihansi umeme ni kama kilomita 192. Kwa hiyo Malinyi kila mwaka ina matatizo ya umeme. Sasa Mheshimiwa Rais amewezesha kama bilioni 20 tumezindua kituo kikubwa cha umeme Cha kupoza umeme. Maana shida sio umeme, shida ni umeme uliopozwa.
Wataalamu wetu wajibu matokeo. Nataka nimwambie leo huko hapa mkuu wa mkoa rasi huko, tuna binti yetu hapa mdogo amekuja, ana uwezo sana wa kuongoza, lakini awasimamie ipasavyo hawa watumishi wao. Sasa tunachozungumza, wakubali kubadilika na kufanya kazi kwa kujituma.